Naam. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kama basi ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na itakuwa vyema. Ukisubscribe ambia sign in, then sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo the main thing, subscribe, eh? Naam. Katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Nilianzia katika eneo la Ribe kule Kilifi. Ribe kule Kilifi, nyanya mmoja katika eneo hili alisutwa na wakazi kwa kumfokea jamaa aliyemuita mzee. Huyu mama ni nyanya, huyu ni shosho, soso. Shosho huyu bana, yasemekana kwamba alikuwa amesimama nje ya duka Polo alipompisha ahudumiwe kwanza, na akawaomba waliokuwa mbele yake kufanya hivyo pia. Badala ya kumshukuru jamaa kwa kumuonyesha heshima, alimfokea na kumuonya dhidi ya kumuita mzee, akisema kwamba anaweza kufanya chochote wanachofanya vipusa. Shosho, soso. Naam, alisema hivi, labda nikitumia tu matamshi yake. Akasema, huo uzee umeuona wapi? Mimi sijakuwa mzee, na hata hawa wasichana unaona hapa hawaniwezi kwa chochote. Chunga ulimi wako kijana. Ajuza aliwaka. Mwenyewe ni ajuza. Ukiangalia mtu, unajua kuna vitu zenye huwezi ficha. Ujauzito huwezi ficha. Kuna vitu huwezi ficha bana. Hai. Semi kitu. Kwa hivyo mama anamwambia, mimi si mzee. Mbona niita mzee? Kila hao wasichana wadogo wanaweza fanya, mimi hawezi nishinda. Ai. Ukisikia mama anaongea hivyo, kanyaga kubwa kubwa, achana na yeye. Naam, unapotafakari juu ya hayo, eneo la Kilifi, watu wa Kilifi mpo. Nikasema acha nivuke tu nitoke kule, nikavuka mpaka eneo la, of course kando kidogo, eneo Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, kuna buda mmoja wa hapa alijipata pabaya kwa kupeleka mpango wake wa kando, kupelekea mpango wake wa kando bidhaa ambazo mkewe alinunua kutumia nyumbani. Jamaa alichukua kilo 2 za sukari na moja ya mchele akampelekea mpenziwe wa pembeni ambaye alikuwa mgonjwa. Mkewe alipogundua alimgombeza. Surely, who does that? Unachukua vitu ambavyo ni mke wako ameenda supermarket akachagua ni nataka kilo 1, nataka hii. Kwa hivyo mama amechukua vitu zake apeleke kwa nyumba, alafu wewe unafika mahali kwa sababu mpango ni mgonjwa, unachukua hizo pesa unapelekea mpango, ni sio pesa, shopping unapelekea mpango. Wanaume hata huna aibu, hata huna aibu. Haya, vitu kama mpango wa kando ni gharama, achana nayo. Haya, tumwamini tu Mungu, tuwe waaminifu, itatufaa zaidi. Nikitoka kule basi nikasema, ya pwani nimeachana nayo, wacha nivuke. Nikavuka mpaka eneo la Lukenya Machakos. Lukenya Machakos, kuna wenyeji wa eneo hili walitazama sinema ya bure baada ya waumini wa kanisa moja kumvamia polo mmoja aliyedaiwa kumtusi pasta wao. Baada ya ibada, pasta aliwasimulia kondoo wake jinsi Polo alivyomrushia matusi. Waumini walifululiza hadi kwa boma la Polo huyo na kuanza kumzomea. Koma jinsi ulivyo koma kunyonya. Mtumishi wa Mungu si wa kuchezea. Sisi tunamheshimu na lazima pia umpe heshima. Polo alionya. Pasta amekuja akahubiri na akatoa mfano akasema, kama juzi nilikuwa napita mahali fulani so and so akanitusi hivi na hivi. So pastor anaelezea, labda ilikuwa ni ushuhuda tu vile naamini Mungu akamtendea. Lakini sasa waumini wakakasirika. Alipomaliza ibada wakasema, oh, acha twende. Unajua nafananisha na yule Petro mwenye alikata sikio mtu. Hii vita vya kiroho ama ni vita vya kimwili? Were they okay kwenda kumpigania pasta wao? Lakini pia ni vizuri tu usikie mtu akiongea vibaya kuhusu pasta wako, kuhusu baba yako. Acha nitumie jina baba yako mzazi. Alafu utanyamaza tu. Haya, huyu ni pasta, baba wa kiroho. Haya, semi kitu, tafakari zaidi. Nikimalizia katoka Lukenya Machakos, nikavuka mpaka Funyula Busia. Watu wa Busia mpo? Kule Funyula, wazee wa familia moja hapa walipigwa na butwaa Kipusa alipoitisha mahari siku chache tu baada ya kuolewa. Inasemekana Kipusa huyo alidai alishuku kwamba huenda mumewe Akaoa mke mwingine kabla ya kupeleka mahari kwao. Kijana wenu anasema hivi, alisema hivi, kijana wenu simwamini ninavyomuona, na huenda mwaka huu hautaisha kama hajaoa mke wa pili. Lazima akamilishe mambo yangu mapema. Kipusa alisema. Yaani msana anaangalia, anaona, hey, huyu mwanaume simuoni poa. Kwa hivyo jinsi simuoni poa, akaambia wazee, mimi nataka hivi, at least fanyeni tu akamilishe mambo yangu, mahari ishe. Mimi najiuliza mahari ishe kweli? Anyway, acha tuache, na depend ni wapi. Lakini basi ni jambo lilifanyika Funyula kule Busia. Kwa hivyo mama tamanio lake tu ni mahari ishe, sio kwamba tamanio lake ni kwamba mzee aache mpango wa kando aje waishi vizuri. Watu wako na interest tofauti tofauti, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Kwa hiyo ambayo tumesemezana, lipi limekubamba zaidi? Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu highlight kuna link, highlight, copy and share, then weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Share ujumbe huu kote kokote na Mungu akutende wema. Na kama una tabia mojawapo ya hizi ambazo za ajabu ajabu, achana nazo bana. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Nirudie tena, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe na bye bye.